Tukio la kwanza linahusiana na mtoto mmoja wa darasa la saba kuuawa na baba yake. Tukio hili limetokea tarehe 8 mwezi huu wa 9 mwaka wa 2020 majira saa 4 usiku huko maeneo ya Kayenze ambayo yapo katika kata ya Kayenze, hii ni wilaya ya Ilemela kwenye mkoa wetu wa Mwanza. Mtoto wa kike aliyejulikana kwa jina la Veronica Anthony, huyu ana umri wa miaka 17, ni Msukuma na alikuwa ni mwanafunzi wa darasa la saba shule ya msingi Kayenze. Aliuawa kwa kupigwa na kitu kizito na babake mzazi ambaye amejulikana kwa jina la Anthony Costantine Mningi, huyu ana miaka 50, Msukuma, ni mkazi wa kijiji cha Enseli, kwa madai kuwa tarehe hiyo muda huo wa saa 4 za usiku mtoto huyu alirudi nyumbani akiwa amechelewa na hivyo kumpa ghadhabu baba yake ambaye alitumia kitu kizito kumpiga, na baadaye mtoto huyu alipoteza fahamu na alivyokimbizwa hospitali alifariki dunia. Kwa hiyo baba wa marehemu ambaye alifanya tukio hili la kikatili lakini ambalo pia lilipelekea kutendeka kwa tukio kubwa la kijinai amekamatwa, uchunguzi wake unakamilishwa na atafikishwa mahakamani haraka iwezekanavyo. Tukio la pili linahusiana na masuala ambayo ni ya mauaji. Tarehe 9 mwezi wa 9 majira ya saa 7 za usiku maeneo ya Mhonzi, ni eneo ambalo lipo katika kata ya Shibula wilaya ya Ilemela katika mkoa wetu wa Mwanza, ulitokea ugomvi kati ya ndugu wawili. Ndugu hawa wa kwanza alijulikana kwa jina la Emmanuel Joseph miaka 49, ni Msukuma mkazi wa kijiji cha Mhonzi ambaye aliuawa baada ya kupigwa na kitu kizito utosini na ndugu yake aliyejulikana kwa jina la Musa Gabriel kwa jina maarufu kama Majuto ambaye ana umri wa miaka 35, Msukuma, na yeye ni mkazi wa kijiji hicho cha Mhonzi. Kisa cha yeye kuuawa, ilidaiwa kuwa marehemu alikuwa akimtuhumu mtuhumiwa kuwa amemuibia simu yake ambayo alikuwa nayo wakati walipokuwa akifanya shughuli za unywaji wa pombe za kienyeji katika eneo hilo. Mtuhumiwa amekamatwa baada ya tukio hilo, na yeye pia kama alivyo mtuhumiwa wa kwanza atafikishwa mahakamani haraka iwezekanavyo. Jeshi la Polisi mkoa wa Mwanza linaendelea kutoa wito kwa watu kutojihusisha na vitendo vya kihalifu, lakini wito kwa wazazi, walezi na wanafamilia kuwa pamoja na kwamba watoto wanaweza kufanya makosa, lazima wachague aina ya adhabu za kuwapa watoto wao, zisiwe adhabu ambazo ni za kikatili ambazo pia ni kosa kisheria, lakini pia zisiwe adhabu ambazo ni kubwa ambazo zinaweza zikapelekea mwanafamilia ambaye ni baba au mama kujikuta ametenda kosa kubwa la jinai ambalo kimsingi linaweza kupelekea yeye kukamatwa, kufanyiwa uchunguzi au upelelezi na baadaye kufikishwa mahakamani.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.